Ameshachoka, mngepaswa kuimba pale mwanzoni tena katikati na mwishoni tena. Kumbe ni vizuri mkawa na nyimbo nzuri sana za huyo baba ambaye ni somo na msimamizi na mwombezi wa parokia yetu. Kwa hiyo jambo lingine ninapenda ni washukuru. Kama tulivyosema mahali fulani, kweli kigango hiki mnaonekana kwamba mna uhai wa pekee. Sasa uhai mimi nauona zaidi ninapokuja hapa. Maana si mnajua pia askofu anakuja siku hiyo, mnakuwa safi, mnajitahidi, lakini sasa kweli huko vijijini mko safi hivi kama hiki kanisa kilivyo kizuri kizuri hivi, na nyinyi mnavyopendeza pendeza hivyo hivyo mtaani, mambo ya uchawi, mambo ya ushirikina, mambo ya manini tena yale mengine, matambiko. Yaani huko mtaani, huko kwenye familia ni kuzuri zuri kama huko kanisani, hizo taa zilivyokaa hii hapa altareni, yaani mambo huko ni mazuri hivyo. Kweli uchawi hakuna? Akina mama niambieni ukweli, kuna uchawi? Sasa mnasema uongo leo. Hapa. Kweli mimi naona hapa kanisani najitahidi sana, lakini ni ombi kwa kweli, acheni kukataa kwa sababu ni ukweli. Najua hakuna mahali ambapo siku hizi hakuna uchawi na ushirikina. Wengine mnatengeneza tu hata hakuna kitu, lakini mmeshatengeneza kwamba hapa kwenye kijiji hiki, kwenye mtaa huu, huyu familia hii hapa, uchawi hapa hapa. Kwa hiyo sasa ni waombe kweli, mnavyopendeza hapa kanisani jamani, mpendeze hivyo na huko kwenye familia. Kweli ondoeni kila kitu, ondoeni uchafu wote kwa nguvu hii mnayopata hapa. Kweli nimemwabudu kila siku, nilikuwa nakuabudu Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni mng'ao, ni mng'ao wa Baba, ni mng'ao wa umilele. Sasa pelekeni mng'ao huo huko kwenye familia, kung'ae, kung'ae kabisa. Na kama tulivyosema, wale ambao vijana wetu hao ambao wana shida shida kanisani hawafiki maungamo, kweli muweze kufanya mambo, mnafanya nani? Mnafanya novena, mnaongea nao tena na tena. Huko nyumbani kufanani na huko. Hebu angalieni tu kunapendeza. Si kunapendeza? Sasa huko ndani ya roho zenu na huko nyumbani kuko hivi kwenye familia. Kweli. Basi mjitahidi. Nayo madirisha mmeweka sasa ni mazuri. Kweli. Mnasali mahali pazuri hivi. Lakini mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi yanatoka wapi? Kwa mjitahidi. Mjitahidi na kusaidiana. Mkiniambia ni uongo siamini, maana jimbo lote nalotembea tatizo kubwa kwenye jimbo la Moshi ni uchawi. Uchawi, ushirikina na nini tena? Matambiko. Matambiko ni kitu gani mimi sielewi. Mnafanyaje? Yaani watu wa Ekaristi Takatifu na matambiko tena. Kuna kitu gani huko kwenye matambiko baada ya Ekaristi Takatifu? Kumbe mjitahidi kweli. Yaani mlivyo na mwamko, mnapofika hapa mnavyoonekana vizuri, hiyo juhudi, hata kama ni wachache mko hivyo ni wazuri, mjitahidi sasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kweli hii sehemu yenu, ili kanisa lenu hili, sijui mnaanzia wapi na kuishia wapi, ling'ae. Muwe ni watu wa Ekaristi Takatifu katika maana halisi. Kweli mjitahidi, mung'ae kwa nguvu ya neno la Mungu, kwa nguvu ya Ekaristi Takatifu, kwa nguvu ya sala, mung'ae. Hilo naomba sana, na muwe mfano kwa wengine huko na wapi na huko na huko na huko. Basi tembee na nyinyi mpaka kule Tarakia, niwaambie hawa wanang'aa. Hakuna matambiko, hakuna uchawi, hakuna ushirikina. Mko tayari? Haya basi, sisi tutafahamu tu, tutazunguka huko mji baada ya mji, tuangalie kuna nini. Shaka ni peupe kama hizo mlizovaa. Tunaanza maandamano kwenda Tarakia kutangaza mashahidi wa jimbo letu la Moshi. Hawa wanang'aa, hakuna kitu. Mko tayari? Maji semeni tu, si Mungu anamsikia. Sana. Hilo nawaomba kwa kweli. Kweli baba ya kiroho na nyinyi mnaosaidia hapa nyuma mapadri wa seminari. Yaani hapa wako vizuri. Kweli wanatuonyesha mfano mzuri katika umoja, katika yani hata katika siku kama hii leo wanafanya mambo yetu, wanapofanya kazi zao, angalia hapa wamebadilisha, yani nani hayo madirisha yalikuwa hapo tu, hakuna magrili, wameweka mazuri tu. Sasa kama ndio hivyo, yani muwe na juhudi. Hiyo juhudi ihamie kwenye mambo ya kiroho, kwenye mambo ya utakaso huko kwenye familia, kung'ae. Basi jamani, hilo ndilo ambalo tunawaombea kwa kweli.